Bwana Yesu asifiwe vijana. Vijana wa sasa wamekosa maarifa, mnashindwa kwenda kanisani, Siku ya ibada kabisa muhimu, unaenda kuchepuka, unashindwa kwenda kanisani, unafanya kazi zako. Kwa nini usiziache hizo kazi? Siku ya Jumapili imetengwa kwa ajili ya kwenda kusali, siku ya Ijumaa imetengwa kwa ajili ya kwenda kuswali. Sasa wewe kijana na kushangaa unaenda kucheza pool table, Maana nikiangalia vijana wengi wamekosa maarifa, Kazi hawafanyi, kanisani hawaendi, wazee wanachukua watoto wadogo. I say, ni changamoto kubwa sana. Kuanzia sasa msije mkakata tamaa, maana akina mama wengi wamekata tamaa kwamba hawatopata watoto, kwamba hawatopata pesa. Naombeni msiweze kukata tamaa, maana Mungu yuko pamoja nanyi. Haleluya. Maana ukiangalia Mathayo sura, jamani, mnasikia? Ibada ya leo imeahirishwa Ijumaa tutakutana. Tutakutana.
Mwenyekiti wetu wa Migombani hapa ndo nyumbani kwake. Hapa mwenyekiti vipi?
Nini?
Vipi mwenyekiti?
Kitu gani? Kitu gani?
Na shida na wewe.
Ipi? Shida wamefanya?
Angalia hawa wamekuja. Huyu hapa anafatua matofali, huyu hapa anapika mama ntilio, wamekuja kwa kuomba kazi. Wametokea Iringa. Kwa hiyo mimi sina kazi aina yoyote. Nikaona bwana nilete kwako mwenyekiti. Vipi mbona umevurugwa?
Hapana.
Hiyo safari yako ujue sijaelewa kabisa yani.
Jamani baby. Mimi si nimekuambia kwamba kuna vitu inabidi nikavichukue kule hivi nivilete hapa nyumbani au?
Kwa hiyo ina maana ukishaenda kuchukua haya mazingira unayaleta ndani, si ndio hivyo?
Eh, ndio nakuja tunaishi hapa pamoja. Kwa hiyo kuna nguo kule, mama nani na viatu na vitu vingine, kwa hiyo ndo navileta hapa nyumbani.
Sawa, nimekuelewa. Sema nini mama mtu, zingatia kitu kimoja.
Mm.
Ukienda na kurudi kwa sababu si unajua muoni mimi nikishatoka kwenye vitu vyangu inabidi nile nishibe. Yaani sio nakuja hapa tena kutaelewa hujarudi, mimi na wewe tutakuwa tuelewane uje.
Naelewa nitawahi kurudi.
Fanya hivyo. Sema nini?
Mm.
Mimi kuna mtu ameniita kule, inabidi nikaonane naye. Sawa.
Na wewe mwenyewe ukienda huko usifanye matukio yako ya ajabu ajabu.
Matukio saizi nishaokoka nani mke wangu sijali. Saizi tushakuwa watu wazima tunaangalia familia ndo kama hivyo nini si unajua.
Na mimi nataka ubadilike bwana.
Nitabadilika usiwaze mke wangu.
Haya poa.
Poa poa mama mtu. Sema ndo hivyo usichelewe sasa.
Basi wacha mimi niwahi.
Unajua haya poa poa.
Haya poa.
Eh?
Hapana, hapana, hapana.
Hapana vipi?
Hapana, siwezi kuelewa kabisa.
Nimekuletea wewe ndio mwenyekiti wa Migombani. Sasa mimi nakaa kwangu mimi nawajua. Wewe ndio mwenyekiti serikali.
Sitaki kabisa hayo masuala hayo.
Ha?
Mimi mwenyewe nimevurugwa huko nilipotoka unaona.
Sikiliza wewe, kama umevurugwa umevurugwa wewe. Mimi nakwambia umevurugwa wewe. Hao nyie mwenyekiti wenu ndio huyu hapa. Hapa ndo kwa mwenyekiti. Mimi naondoka zangu mwenyekiti.
Wewe unaondoka wapi sasa?
Mwenyekiti mimi naondoka. Eh.
Mimi mbona siwaelewi? Yaani hapa nilipo mmenichanganya kabisa, sielewi hata kidogo.
Haya. Umechanganyikiwa nini?
Eh?
Ha? Wewe vipi wewe?
Hawa wanatoka, wewe unatoka wapi?
Natoka Iringa.
Unatoka Iringa?
Eh.
Umekuja kufanya nini huko?
Mimi wale anapiga mishikaki ya mbeva.
Na wewe?
Mimi nafyatua matofali.
Wezi wakubwa nyinyi.
Sio?
Mmepiga matofali?
Ndio baba.
Ah, mimi sitaki kabisa.
Sasa mwenyekiti, nikwambie kitu kimoja. Hapa hakuna kukataa. Wewe ndio mwenyekiti wa Migombani, mimi nakukabidhi watu wako hao, mimi naondoka.
Hao watu hao wapeleke polisi, wapeleke polisi.
Kwa heri, mimi naondoka. Polisi wewe ndio mwenyekiti, utajua mwenyewe kama umepeleka polisi, utawapeleka wapi? Utawaficha ndani, utajua wewe. Kwa heri mwenyekiti, mimi naondoka.
Yaani wewe mama unaweza ukakuwa watu kama hawa.
Ah, wewe ndio mwenyekiti wetu wa kijiji bwana, vipi? Wewe umevurugwa nini wewe?
Ni watoto.
Eh.
Nasema hivi, sitaki kuwaona hapa.
Ndio.
Hapana baba.
Hapana, sitaki kuwaona. Mimi sitaki kuwaona.
Baba.
Mimi hapa mwenyewe na mambo yangu mengi yamenivuruga, alafu nyinyi baadaye tena nikae na mizigo nyinyi.
Sasa
Hisi nifanye nini mwenyekiti wa nini?
wewe ndio mwenyekiti sasa.
Mwenyekiti gani?
Mwenyekiti be, mwenyekiti. Ha mwenye
Hapana, sitaki hiyo maswala. Sasa nasema hivi. Sikia niwaambieni, maana mnaona kama masiala mwenyekiti kafanya nini? Mimi na mambo yangu mengi, wewe unaweza kuja ukanisaidia mambo yangu?
Sasa wewe mwenyekiti wa kijiji hapa.
Ala, sasa mwenyekiti wa kijiji mimi yeye ndio nije kuchukua wewe ukae ndani kwangu, mke wangu wewe.
Sasa sisi tunaenda wapi baba? Tunaenda wapi?
Sasa sikilizeni niwaambieni, wewe hata wewe unaniangalia wewe, mimi sipendi kabisa kuniangalia namna hiyo. Mimi sio mtoto mdogo mniangalie. Mimi sasa nasema, sasa mimi naondoka zangu. Nikitoka hapa nikienda zangu chooni nikirudi nikimkuta mtu mimi nachinja.
Hapana mwenyekiti.
Ah, sitaki bwana wewe. Sitaki.
Mwenyekiti, be mwenyekiti, be mwenyekiti, be.
Sana. Sitaki.
Mwenyekiti.
Shamaliza sitaki.
Karibu keti.
Asante sana.
Habari yako?
Salama dada, habari yako na wewe?
Safi, kwema.
Kwema.
Unaitwa nani sijui na nikusaidie nini?
Kwa jina naitwa Diana Kawamba, natokea Morogoro, ila kwa sasa naishi mjini. Na sababu ya kuja hapa mjini, namtafuta ndugu yangu ambaye ni kaka yangu. Nilipotezana naye muda mrefu sana kwenye ajali. Baada ya ile ajali nikaokotwa na kulelewa na msamaria mwema. Baada ya kufika umri wa kujitambua, ndipo aliponiambia ukweli kwamba nina ndugu yangu ambaye ni kaka yangu anaishi mjini.
Una muda gani tangu ufike huko mjini?
Ni muda mrefu sana kwa sababu nilikuja hapa mjini kwa ajili ya kujitafutia pia riziki. Kwa hiyo kipindi najitafutia riziki huku namtafuta ndugu yangu. Kwa hiyo ni muda mrefu sana niko mjini.
Okay.
Ndio.
Je, kakako kwa sura unamtambua?
Kiukweli ni muda mrefu, kwa hiyo simkumbuki hata sura. Ila kwa jina nalijua kwa sababu niliambiwa ukweli na jina lake.
Anaitwa nani?
Jina anaitwa Charles Kawambwa.
Nani?
Anaitwa Charles Kawambwa. Vipi dada, unamjua?
Anaitwa Charles Kaombo.
Ndiyo, anaitwa Charles Kawambwa.
Sasa sikiliza nikwambie. Umevuka nyumba ngapi mpaka umefika hapa? Ni nyingi, si ndio? Sasa ninavyokuomba. Sasa hivi hapa, nyanyua hiyo miguu yako, uondoke, utoke hapa nyumbani kwangu sasa hivi.
Dada, nilikuwa naomba kama una uwezo kunisaidia, nisaidie niweze kumpata ndugu yangu.
Sina msaada wowote kwako. Naomba inua miguu yako, toka. Nimesema ondoka.
Dada, nahitaji msaada wako.
Ondoka nyumbani kwangu, nimesema ondoka. Hivi wewe mwanamke mbona king'anizi hivyo?
Dada, ina maana huwezi kunisaidia nikutane na ndugu yangu?
Ondoka nyumbani kwangu, nakusaidia nini? Nimekwambia sina msaada wote kwako. Hivi kwa nini hutaki kusikia?
Dada, mbona huna hata utu jamani, hata huruma?
Nyumba zote ulipotoka huku hujaona pa kwenda kumuulizia ndugu yako mpaka uje kwangu? Naomba uondoke sasa hivi, ondoka.
Naelewa, lakini naomba unisaidie dada.
Hivi mwanamke unanisikia unisikia? Nimesema ondoka. Ondoka sasa hivi nyumbani kwangu.
Dada,
Mke wangu,
Hey.
usiwe na roho hiyo jamani.
nini kinaendelea?
Si huyu mwanamke hata sijui kapita nyumba ngapi huko kaingia kwangu eti anaomba msaada. Sasa mimi namsaidia kitu gani?
Lakini mke wangu, sio sababu ya kuanza kumfukuza hivyo kama mbwa.
Sio sababu ya kuanza kumfukuza kama mbwa kitu gani? Mtu mimi simjui, hanijui. Anatoka huko anakuja tu anaingia nyumbani kwangu. Ona mtafuta kaka yangu sijui nini. Mimi namsaidia kitu gani? Kaka yake mimi namjulia wapi?
Hata kama umjui kaka yake, ilipaswa umsikilize na kama unamtoa umtoe kwa ustaarabu.
Nimsikilize nini na yeye mwanaume mbona umezidi huruma?
Ehe! Bwana nimekukuta mara mkubwa wewe. Nilikuwa nakusubiria. Wewe kutembea na vikongo. Wewe kutembea na vikongo nakuuliza.
Wewe niache bwana wewe. Wewe pumbavu.
Wewe kutembea na vikongo. Wewe kutembea na vikongo.
Wewe nini bwana?
Eh?
Wewe pumbavu.
Ile kitu gani?
Wewe
Wewe na usirudi ng'ombe. Nakufuata huko.
Na hiyo huruma huruma yako utakuja kuishi na majambazi humu ndani. Sijui likoje.
Aisee. Dada, habari?
Salama kaka, kwema?
Kwema za kwako?
Nzuri.
Shida nini?
Kaka, mimi naitwa Diana Kawamba. Natokea Morogoro, ila kwa sasa hivi naishi mjini. Na sababu ya kuja hapa mjini namtafuta kaka yangu.
Okay.
Ndiyo, ambao nilipotezana naye muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Sasa huyo kaka yako kwa sura unaweza ukamjua?
Hapana, kwa sura simjui.
Ila jina nalijua, maana niliambiwa jina lake.
Okay, na labda mama.
Hapana, hata mama simjui, ila nimeambiwa mama yupo. Maana baada ya ajali yeye aliondoka na mama, ila mimi hapa ndo nililelewa na msamaria mwema. Kwa hiyo yeye ndo akaniambia kwamba mama yangu yupo hai pamoja na kaka yangu.
Sawa sawa. Huyo kaka yako kwa jina unaweza ukawa unamjua?
Ndiyo, anaitwa Charles Kawambwa.
Charles Kawambwa.
Ndiyo.
Ese? Na wamesema kwa yaani katika maelekezo yako mama yako yupo.
Mama yangu yupo na kaka yangu yupo, wanaishi mjini. Vipi kaka? Unamjua au unamfahamu?
Umesema na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Diana Kawambwa. Vipi kaka?
Charles Kawambwa. Diana Kawambwa.
Unamfahamu?
Mimi ndo Charles Kawambwa.
Nini?
Wewe ndo mdogo wangu nini?
Ndo mimi kaka. Kaka jamani, kaka. Kaka.
Diana. Oh, Mungu wangu jamani.
Chazi jamani kaka.
Hakika Mungu unajua kuheshimisha watu. Mungu unajua kukutanisha.
Jamani.
Ulisema milima haikutani ila binadamu hukutana. Hakika mdogo wangu nimekutafuta kwa muda mrefu.
Nimefurahi kaka kukuona jamani.
Asante Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na mdogo wangu. Muda mrefu nimemtafuta simu.
Kaka.
Mama yupo.
Mama yupo?
Ana tukisema sasa hivi tunaweza kwenda kumuona.
Jamani.
Hey, furaha aina gani jamani.
Kaka. Siamini jamani, nimekutana na ndugu zangu, nimekutana na mama yangu jamani.
Nimefurahi sana mdogo wangu, nimefurahi jamani.
Kaka siamini.
Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Yaani kaka acha tu, nimetoka Morogoro naishi mjini, maisha yangu sema kweli sio mazuri sana. Hata sehemu ninayokaa pia kaka sio nzuri.
Sasa
Ndio kaka.
kuanzia leo hii kachukue vifaa vyako, kama ni mabegi, kama ni nini, njoo hapa ndani, ishi kwa amani kabisa kwa kaka yako. Yaani furaha yangu haipimiki jinsi nilivyokumisi mdogo wangu.
Mpaka umeshachikia angani, hofu ya penzi inaniandama, hofu ya penzi inaniandama, hofu ya penzi inaniandama, hofu ya penzi inaniandama. Oh, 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 yeah, yeah. Meli imetia nanga na mimi sijaipanda imeniacha. Siamini umekwenda, bado nakupenda, limevuja pakacha. Mbele ni kiza, siwezi kuona.
Kuja na something ya kwenda mwanangu, sema nimemtunuku bi mkubwa wangu.
Au sitabia mzee.
Wewe mwenyewe unajua mimi sichekeshi. Hata wewe mwenyewe ukileta zisheni na kuchawizi.
Ah, acha mambo yako hayo mzee.
Mambo gani sasa?
Wewe anasemaje wewe?
Unajua mimi naangalia kweli, umeona maisha kiuni.
Wewe mbona unatamba tena mzee wa kazi?
Anajikuta ndamani, angalia hiyo mboi.
Nigaie baita hiyo. Unaongea nini? Nigaie baita leo unanipa sigara vipi mdogo wangu?
Mwanangu siku hizi unaongea kweli, yani kama mwimba tarabu yani mwanangu.
Wewe Big Pola nini? Tulia Big Pola.
Huyu pia huyu anazingua huyu. Hapo unafikiri sisi tunaogopa panga?
Sasa angalia hiyo Big Pola.
Sema nini? Sema nini?
Hilo panga wanachukua kina mama ndio kukatia kuni.
Anakati yakune.
Wewe una mwili wa kuogopa panga huo?
Ah, au sio Big Pola?
Wewe vipi unachukuliaje mwanangu, unachukulia poa nini mwanangu?
Ah, hapo Big Pola unajua mimi nakuangalia sana depo zako ambazo wewe unazozileta ujue. Toka kitambo.
Mdogo wangu tulia. Tusije tukachenjana wenyewe kwa wenyewe hapa afu hapa ndani paka kaliki ujue.
Au vipi?
Sema nyie sikilizeni.
Ausha.
Hivi mnajua naendelea kwenye kijiji chetu?
Si hatujui mzee wangu, sasa unajua mambo mengi, atoka sehemu moja.
Miausho mwanangu, shemeji yangu ule nani ule Chazi, sio Chazi ule sio yule wakabale kati
Ah, yule wakati.
Yule si mgosi tu shemeji yako mwenyewe.
bi mkubwa wake kaita miausho, si unajua bi mkubwa wake kaja hadi mtaani kwangu kamsomea sana kesi bi mkubwa wangu. Sema nimeenda ule shemeji nimemwelekeza mazingira yake.
Wewe usiniambie mwanangu.
Lakini nimemwambia akirudia tena mimi nitamchausha mimi.
Wewe mazingira kama hayo unatuambia Wandewa babu, huyu huyu tunaishi naye vizuri tu.
Wewe mwenyewe unanijua vizuri.
Hivi mnajua kwa kazi zangu sasa hivi haziendi.
Dada, nyanya shilingi ngapi?
100, 200, 300.
Jamani, umeleta dagaa au hujaleta?
Dagaa hakuna.
Jamani, yani na shida ya dagaa leo, si unafanyaje? Hebu naomba nyanya basi za 500.
Dagaa hakuna dada.
Jamani.
Hela imekuwa ngumu, dagaa limepanda bei.
Hatari.
Mama.
Za shilingi ngapi?
Shikamoo.
Nipe za 1000, za 1000.
Shikamoo mama.
Marahaba za huko.
Salama.
Vipi hapa?
Safi mama, samani nimekuona hapa mara moja, kasema ngoja niongee na wewe hapa hapa, lakini makusudi nilitaka nije nyumbani.
Za shilingi ngapi?
Ndo gengeni? Za 1000 mwanangu.
Ndiyo mama. Sikuwa na nia ya kuongea na wewe hapa barabarani, ila kwa sababu tu nimekuona kama dharura. Samani mama.
Ndo magengeni hapa tena.
Ndiyo mama.
Haya, kuna shida gani?
Mama, mwanao mama ananiletea shida sana. Mama, mwanao haeleweki, kila siku ndani si ni ugomvi. Yaani mama mwanao ananipandia hewani maneno juu, kunitusi, yaani haeleweki.
Mama hizi na nini?
Yaani mnanichanganya, mnanichanganya. Kwa sababu juzi mamako kaja kwangu kanichamba mimi mpaka nimechanganyikiwa.
Mama tena.
Wewe tena leo hii. Naomba na kabichi. Nipe na kabichi mwanangu. Ha! Yaani nyinyi mna heka heka kila siku, wewe mama yako heka heka. Hivi kumbe nawe ulivyo kama mama yako eh?
Alafu katika misheni zangu ni watu nyinyi ambao nawategemea. Nyinyi ni watu wakubwa sana. Na mimi ni mtu mkubwa ambaye katika biashara zangu watu huko wenzangu wananitegemea. Hivyo basi, mnajua nini kinachoendelea kwa sasa. Huyo mwenyekiti wenu anazingua kinoma yani. Biashara zangu sasa hivi haziendi. Eh? Kila ninachokipanga sasa hivi kinakuwa hakiendi. Kwenda chini wote kwanza.
Piga chini babu.
Kuanzia sasa natoa oda. Na naomba mlizingatie hili. Nahitaji mwenyekiti awe chini yangu au vyovyote vile, au ikiwezekana.
Unastuka nini sasa mzee? Kama anatupwa anatupwa, haina hiyo.
Pia Mkulungwa, wenyewe unatujua vizuri kwa kwamba sisi hatuchekeshi. Na sio mara ya kwanza kufanya kazi na sisi.
Mama juu.
Mamako juzi kaja kwangu kanijazia watu pale. Matukano, kanitukana mama yule, kanitishia maisha mama yule, si majengo ya serikali si atabomoka, si namna gani. Leo tena wewe tena.
Mama, shemeji kaja kanitishia maisha, kasema mamako namkatakata na mapanga. Sasa mimi kwa sababu shemeji yangu sikuchukua hatua yoyote.
Hey. Naomba unisikize kwa makini, sawa eh? Kama wewe shemeji yako kaja, ni haki kuja. Kwa sababu kabla hajaja yeye mamako alishakuja kwangu. Kanichambua mimi kama karanga. Yaani kanichanganya, huwezi amini, kanitukana, kanitishia maisha. Sasa ninachotaka kukuambia ni hiki. Mwanangu lazima aone uchungu kwa sababu hawezi kumuona mamake yani anateseka tu mtaani. Hamwezi kumuona dadake anaachika tu. Lazima aje ili akushikishe adabu, maana mamako kazidi na wewe pia umezidi. Yaani wewe ni kama mama yako tu. Yaani hamna utofauti hata kidogo nyinyi. Dada, rudisha chenchi yangu. Yaani hamna utofauti hata kidogo. Yaani nyinyi mmezidi, haki ya Mungu. Kila siku heka heka, kila siku heka heka.
Yote kazi yako itafanyika. Sema nini? Ongeza ongeza kwanza ile midisco.
Oya we. Mlishawahi kufanya kazi na mimi nikawanyima hela nyie? Hapa kwangu pesa sio kitu.
Kwanza angalieni kazi yangu ina gharama kiasi gani. Alafu ndo mwanze kuongea michongo yenu ya pesa hiyo. Tangu nimeanza kufanya kazi na nyinyi na hapa pesa, mnafanya mambo yenu. Nani hapa anambia anataka kibanda tu ambacho ameweka tu kuku anafuga huko kwao? Nani? Ninachohitaji kwanza jambo langu litekelezwe. Tena fast, haraka iwezekanavyo. Mnaweza mkaanza kwenda kufanya oda. Alafu wewe baki hapa na mimi. Nina kazi kubwa na wewe siku ya leo. Mimi mtoto wa kike. Tukiacha mambo ya kazi, sijui kivyovyote vile. Leo unatakiwa ufanye kazi kwenye huu mwili wangu. Nyanyuka tuondoke.
Sema misipagio
Oya. Nyanyuka.
baridi basi.
Kwa hapa wewe ndio umekuja kunieleza hivyo?
Ndio mama.
Yaani hao ndio maneno alikutoa nyumbani kwako uje hapa kuniambia, oh, mke wangu kabadilika, si mke wangu si kawaje, si kafanya nini, si kafanya nini. Mbona mnanichanganya? Ulivyomuoa alikuwa hivyo. Kama kubadilika kabadilika kwako, wewe ndio ulombadilisha. Yaani wewe ndio ulombadilisha mtoto wangu. Kwa mimi mnavyoniambia maneno yenu siwaelewi hata kidogo. Hapa cha msingi cha kufanya hapa, kesho asubuhi na mapema mimi nitakuja huko nyumbani kwako. Nitamchukua Jei mwanangu, nitakuja naye. Kinachotakiwa wewe mpigie simu mama yako awepo pale, ili nijue hilo tatizo la mwanangu ni lipi linawasumbua nyinyi.
Sawa mama.
Maana mnanichanganya kichwa mimi, sina amani kwenye nyumba yangu. Ha? Kila siku eka eka, kila siku eka eka. Kwa wewe nenda, kesho asubuhi mimi nitakuja na Jei. Asubuhi na mapema.
Sawa mama.
Naomba dada.
Nishakupa.
Ah, asante asante.
Haya, karibu tena.
Ah, wanachanganya hawa.
Eti eh? Kuna nini kwani?
Ah! Yaani wewe acha mwanangu kuolewa imekuwa shida. Kila siku eka. Mama yake ni mcharuko.
Eh eh.
Mama yake juzi alimjazia watu nyumbani kwangu nakwambia. Alichamba, alitukana kweli kweli.
Pole.
Hawa si watu kabisa mwanangu. Kwa heri.
Haya, karibu tena.
Haya.